Kwani ulishawahi kumuona tajiri ambaye anapandisha mashetani? Basi ongeza juhudi za kuendelea kutafuta pesa. Karibu tena ndani ya Data Sports. Jina langu ni Florence Renatus, niko na my brother Godlisten Muro. Wakati mwingine tena mzuri ambao tunakwenda kuyatazama yale yote ya kimichezo, wakati ambao tunakwenda kufanya tathmini kuhusiana na wale ambao wanatuwakilisha katika michuano ya kimataifa, na hapa kwa sasa hivi tunakwenda kumtazama Dar es Salaam Young Africans, bingwa wa ngao ya jamii 2025, akiitoa mbele ya mpinzani wake mkubwa Simba Sports Club. Kubwa zaidi la kwanza tunatakiwa kulifanya hapa ni kuwakumbuka Tanais. Hawa ni bora katika kuuza na kusambaza pool table bora na za kisasa katika ardhi hii ya Tanzania. Pool table ambazo zilikuwa ni refreshment nzuri sana kwa vijana wa Msimbazi mara baada ya kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Basi wengi wakawa wananipigia simu wananiambia ulinena bwana. Kumbe ukiachana na mpira kuna sehemu nyingine huko hatuna stress kabisa, basi ni huku tunakocheza pool table, lakini tunacheza pool table ambazo zinatengenezwa na Tanais, kwa hiyo mambo yanakuwa bull bull kabisa. Kwa hiyo kama unapenda kucheza pool table, hakikisha basi unawatembelea Tanais ili uweze kujipatia pool table bora na za kisasa kabisa. Naomba nitumie tena wakati huu kukwambia karibu tena ndani ya Data Sports. Mimi pamoja na Godlisten Muro tunao ya kuzungumza na wewe. Bana.
Niambie mzee wangu.
Kwa vizuri.
Hakuna tajiri ambaye?
Anayepandisha mashetani. Kwa hiyo ongeza juhudi za kutafuta pesa.
Kwa hiyo mwanangu unamaanisha nini?
Ushasikia tajiri ameanguka hapo chini amepandisha mashetani? Hamna.
Mtu mmoja aliniambia unajua ukikosa hela kuna baadhi ya vitu yani vitu vingi havikuogopi. Yani ukiwa na hela unaambiwa mtaani hata kuku wanajua namna wanavyokupisha.
Anaanza kukukimbiza.
Na ukiwa huna hela unaambiwa mpaka viumbe wadogo wadogo. Unaweza ukashangaa umekaa tu sehemu mara mende kapita mguuni kwako, kakubusubusu kaondoka. Yani ndio ilivyo. Yani ngozi yako ilikuwa iko fine kabisa. Ila ukishakosa hela kuna vitu vinakuja mara bwana hapa panawasha.
Vitu havieleweki eleweki.
Yani nimekuja gundua fedha ni roho.
Yaani unaweza ukatoka hata hapa tu ukafika hapo nje ukaanguka, ukaangukia meno ya mbele yote yakatoka. Ili mradi tu uonekane hauna hela. Uwe na muonekano mbaya.
Kabisa.
Bwana, karibu tena ndani ya Data Sports. Godlisten Muro, natumaini uko vizuri.
Mungu mwema, niko sawa.
Mungu mwema na tunaendelea kupambana.
Tunajua tena.
Joto limeanza.
Joto lishaanza lakini limekolea. Joto sasa limekuwa lile la mwezi wa 9 la Dar es Salaam, na ukiplasi na dabi na hii michuano ya Afrika, inakuwa joto la Afrika.
Sasa hivi tunasema nginja nginja sasa za huyu anachezaje, huyu ametokea wapi, huyu mbona hatumuelewi? Tumekosaje alama tatu kwenye hii mechi?
Utapeli,
Hao marefa tuelewi, ndo zimeanza sasa. Ndo kwanza tumeanza.
usajili wa 10% utausikia sana.
Sajili wa bukubuku.
Si unajua tena.
Bwana, Young Africans mbele ya Simba anamtwisha tena nyundo nyingine. Kipigo cha 6, lakini Yanga ambayo ilianza ilikuwa ni Yanga ya tofauti sana, tofauti na ile ambayo watu tulitegemea. Unajua kuna majina kipindi usajili ulikuwepo hapa.
Yeah.
Kwa tulikuwa tunatumaini bwana huyu ndio atakuwa anaanza. Moja ya mechi ambayo tulikuwa tunaamini itatoa taswira ya nini Yanga wako nacho msimu huu na Simba wako nacho msimu huu, lakini kwa sababu tunatazama Young Africans, nataka twende direct Muro. Yanga ambayo umeitazama mbele ya Simba Sports Club chini ya kocha Fadlu Davids, ilikuwa ni Yanga ya aina gani kuelekea mchezo dhidi ya Wiliete Benguela ambao kwa sasa hivi Young Africans natumaini tayari watakuwa wameshawasili kwa maana safarini kuelekea huko.
Yeah, wako safarini. Kuna muda walikuwa Ethiopia. Yeah, kuna mtu kwa anazungumza naye walikuwa Ethiopia. Kutokea pale Addis Ababa ndo uwanja wa Bole International Airport ndo wanaelekea sasa Benguela.
Yeah, Simba kampa nini Yanga cha kujifunza kuelekea mchezo dhidi ya Wiliete Benguela?
Swali moja hivi shabiki ungemuuliza hapa sasa, hamna chochote walichotupa wewe. Tunapiga kila siku. Si unaelewa tena?
Sasa kila siku anachekelea.
Ya, lakini unajua wakati shabiki anautazama mpira unapodunda uwanjani umedundia wapi, wakati mwingine kocha anaangalia tofauti.
Yeah, sure.
Shabiki anaweza kawa anaangalia timu inashambulia imepata kona, hiyo kona tutafunga kweli? Wakati mwalimu anaangalia ndio tunashambulia kona, je, wakinasa wakatupiga counter attack? Kwa hiyo ndio maana utaona wakati nyie mnashambulia kona kule mmepata nyie, mwalimu kuna watu anawaita anawaambia kaeni hapa, tafadhali nyie watu watatu mbaki. Manake mwalimu anaangalia aftermath. Siangalii chanzo cha tukio, naangalia matokeo ya tukio yatakuwaje.
Sawa. Sawa.
Sio kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri. Kwa hiyo hata Andambwile usikute kuna mtu tu kasikia Andambwile kacheza vizuri, ile yeye hajamuona Andambwile.
Yes.
Yeye alikuwa anaenda na mpira ulipokuwa.
Very true. Sasa kwa labda Pacome, Celestine Kuwa, lakini katika kuthibitisha hilo sasa ndio maana utaona pamoja na wachezaji wengi ambao walikuja kwenye dirisha dogo, ama dirisha hili kubwa, kwa kelele nyingi na hype ya juu, Bado niliwahi kukuambia tukiwa kwenye maiki hizi, usishangae kuona wachezaji wengi wa msimu uliopita waliokuwa bora wakaendelea kuanza.
Sawa.
Na jana pia umeona kikosi cha wachezaji 11 chote kilichoanza ni cha wachezaji waliokuwepo msimu uliopita. Kwa second half ndo utaona kina Balakonte hao, kina Dumbia, kina Ekua, Mohamed Hussein ndo waliongezeka kwenye kikosi. Sasa maana yake ni kwamba haya yote hayaji kwa bahati mbaya. Romain Folz hatoki kwake kuja tu uwanjani pale kwenye dressing room na karatasi yake. Wale wanashirikiana kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi, wanashirikiana kambini, na anajua nani yupo fiti maeneo yote matatu, kisaikolojia, kiufundi na kimbinu.
Sawa.
Hayo maeneo matatu. Hayo player akishakuwa bora kwenye hivi vitu vitatu, mwalimu anasema uko tayari kwa mchezo.
Sawa.
Na ndio maana unaona lile pengo ambalo lilikuwa linazungumzwa sana la Aucho, watu wakiamini Balakonte bana atakaa pale, mwalimu kakujia na Andambwile, jiwe ambalo unasema walilikataa waashi limegeuka kuwa jiwe kuu la pembeni. Inawezekana mashabiki wengi wa Young Africans, ukichukua mashabiki 100 kupangia kikosi cha jana kabla ya mchezo, nani angemweka Andambwile?
Awe. Yupo.
Hata huyu Hakuwepo hata mmoja.
wachache sana.
Lakini mimi nilipomsikiliza Romain Folz juzi kwenye press, alivyoulizwa swali na mwandishi wa habari kuhusiana na Aucho kumkosa ama msimu huu kutokuwa naye ina effect gani? Kwanza tu unakumbuka alizungumza kwamba tayari ni mchezaji ambaye si wa Young Africans na Young Africans ina mpango wake tofauti wa msimu huu. Sasa wakati anataja majina ya wachezaji, huwezi amini, Andambwile ilikuwa jina la pili kulitaja. Alimtaja Balakonte, I have Azizi Andambwile and other players. Sasa maisha yalivyowaga iko hivi, kitu ambacho binadamu anakitaja mara kwa mara ndo kitu ambacho kimemzunguka kwenye mpango wake wa maisha wa kila siku. Sio kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri Muro.
Si ndio maana Florence anataja tajiri, sijui mapepo na kadhalika. Yaani maana yake anazungukwa na fedha mara kwa mara.
Nawaza hela tu kila muda.
Sasa ndio maana nilivyoona ile Romain anamtaja Andambwile kwenye mifano yake kwenye press, nikasema huenda ni mtu ambaye yupo kwenye karatasi yake mara kwa mara, anamuona miongoni mwa watu muhimu.
Sure.
Na ndio maana akacheza jana na hakuwa na pressure yoyote. Kitaja mimi wachezaji wawili walio perform better kwenye mchezo mzima hasa kwa upande wa Yanga, nitamweka Djigui Diarra na Azizi Andambwile. Labda atakayefuata baadaye ndo Pacome na wachezaji wengine. Kwa sababu Pacome baada ukiacha tule bao alofunga na baadhi ya purukushani, bado nilimuona Andambwile na Djigui Diarra wakiwa na mchezo bora zaidi ndani ya wale wachezaji.
Very sure.
Sasa kutokea hapo ndio utawaza sasa, je, Young Africans jana walifaidi kitu gani kwenye eneo la kimbinu, hasa mwalimu aligain nini eneo la kisaikolojia, lakini nini ambacho wanapaswa kwenda kukiimprove.
Sawa.
Namba moja, kwanza wamepata saikolojia nzuri. Wameshinda michezo miwili ndani ya siku za hivi karibuni. Kwenye Mwananchi wameshinda 1-0 dhidi ya Bandari, kwenye Ngao wameshinda 1-0 dhidi ya Simba. Inaweza kuwa ni ushindi mwembamba ukamrudisha mwalimu kwenye ile drawing board, kwenye ubao wa kufundishia kwamba kwa nini timu ina wachezaji bora wanaotengeneza nafasi, lakini kwa nini timu inashinda bao 1-1? Kwa nini timu inaondoka na ushindi mwembamba? Si kushinda 1-0 kwamba ni kitu kibaya, japo timu imeshinda, lakini what if ukakutana na timu ikafunga zaidi ya hiyo bao moja, maana umepoteza mchezo. What if ukakutana na timu imefunga bao hilo hilo moja, maana umesare mchezo. Kwa hiyo ni eneo lingine naamini wanakwenda kuliimprove, kwa sababu ukizungumza wachezaji wa Young Africans wanaotengeneza nafasi wako zaidi ya 6 kwenye kikosi kama kilichoanza jana.
Sawa.
Kwa sababu utasema upande wa kulia Israel Mwenda ni beta, akipanda juu anatengeneza sana nafasi kupitia crosses. Shadrack Isakaboka ni fullback ambaye anafanya overlapping nyingi, kwa anatengeneza nafasi. Hapo tumeanza kutengeneza nafasi kwa upande wa fullback tu. Eneo la kiungo la watu wanne ambao wanaweza kulilisha lile boksi, Pacome, Maxi, Duke Abuya pamoja na Mudathiri, wote walikuwa wanaweza kutengeneza nafasi nyingi kwa Dube ama kwa wachezaji wengine ndani ya kiwanja, wao kwa wao kujitengenezea nafasi hizo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Romain Folz nafikiri kinachomuumiza kichwa hicho, kwa sababu kwenye namna timu inavyojilinda na hiyo na Young Africans inafanya vyema. Kutoka ilivyoruhusu bao moja na Rayon Sport, kutoka ilivyoruhusu bao moja na JKT kwenye mechi zile za pre-season ambao walichezea Isamuyo, nafikiri baada ya hapo wamekuwa na clean sheet Maana ni kazi kubwa inafanywa na ukuta wao. Tena hapo ukumbuke Dickson Job na Baka bado walikuwa wako national team.
Walikuwa wapo. Yeah.
Kwa Asinki, Mwamnyeto na kadhalika. Kwa eneo la kujilinda bado ni timu inafanya vyema sana, hasa ikiwa na hawa kina Andambwile, kina Duke Abuya na Mudathiri ambao wanatoa 100%. Na bado nasisitiza Duke Abuya, Andambwile na Mudathiri kwenye eneo la timu inavyojilinda kwenye eneo la kiungo bado watakuwa na kazi kubwa sana ukimuongeza pia na Max. Sasa Pacome ni sometimes luxury player, lakini ametuonyesha sura yake ya pili ya namna anavyo defend. Jana umeona namna ambavyo ame track back mipira mingi na amekuja kuisaidia timu huku kwa Shadrack Kiboka mara nyingi zaidi ya namna ambavyo unaweza ukamtegemea hata last season baadhi ya games.
Niliona.
Kwa hiyo utaona Young Africans hii kwenye eneo tu la kiungo ina wachezaji watano ambao wanaweza wakafanya kazi ya kujilinda na ya kuattack at the same time. Kwa hiyo mwalimu anaweza akasema eneo pekee la kuliimprove ni eneo la kubadilisha zile nafasi kuwa mabao,
Maana eneo la mbele.
eneo la mbele, sio?
Okay.
Lakini maeneo gani wanaweza wakaya maintain, maanake wakayaboresha na kuyatunza yaendelee kuwapa mafanikio kwenye hii michezo.
Sawa.
Nafikiri bado wanahitaji kuendelea kupata ubora wa Djigui Diarra 100%. Kwa mfano kama jana Ngao ameishinda yeye, inaweza kuwa timu kuna wakati ilifikia ikawa inapumulia mirija ya oxygen, kwa sababu Kibu alibaki na golikipa kipindi cha kwanza hicho, Shomari alibaki na golikipa 1 on 1.
Very sure.
Unamzungumza Hamza alistrike mpira kwa kichwa, faul ile alichonga free kick Ahoua, si ndio?
Na kwa ya waya.
Hizo nafasi 4 first half ambapo Diarra alihusika nazo 100%. Second half, yeah, second half dakika 10 za mwisho Simba waliattempt mara 3, ikiwemo kichwa cha Ahoua alikidundisha chini, Diarra akasave, defenders wakaosha kama unakumbuka vizuri.
Zote zilikuwa on target. Yeah.
Lakini unakumbuka vizuri mpira ambao Selemani Mwalimu alienda kutengeneza mazingira ya Kibu tena kuucheza kwa kichwa, kama unakumbuka.
Yeah, nakumbuka vizuri.
Achana kile kichwa ambacho Ahoua alikiparaza chini kikadunda, Kibu alipiga kichwa cha juu kikawa kinaelekea kwenye mwamba. Second half Diarra akaupa mafuta akasafisha.
Yeah.
Sasa unaweza ukaona hizo ni nyakati tu za goalkeeper kujiinua kama first class kwenye timu, sivyo? Kwa hiyo inawezekana bado Young Africans pamoja na yote bado wanamhitaji kila mechi waupate ubora wa Diarra ule alioonyesha jana, ule ambao wamekuwa wakionyesha kwenye michezo migumu. Hiyo ni kitu kingine ambacho wanapaswa kukimaintain.
Sawa, sawa Moro. Sawa.
Wanapaswa kupata utimamu wa wale center backs wao. Wamecheza mechi ngumu sana jana, wameokoa mipira mingi sana kama unakumbuka. Job na Baka walifanya kazi kubwa sana, kina Boka hao. Manake energy walioitumia kwenye kufanya mashambulizi kwenye mipira ya hatari ni energy kubwa mno. Maanake wakirecover vizuri ni wachezaji muhimu sana kwenye eneo lao. Eneo la juu nafikiri bado wana mtu muhimu sana ambaye nafikiri ndio karata yao dume sana timu inapokuwa imefeli. Ukimtoa Pacome wamemuongeza Ekua. Hawa ni watu wawili muhimu sana kwenye game yoyote ambayo unahitaji kushambulia. Wanakwenda kucheza na Wiliete Sportive de Benguela ya Angola, timu iliyokuwa namba 2 kwenye ligi ya Angola maarufu kama Girabola msimu uliopita. Timu ambayo imekwenda kutengeneza challenge nzuri kwa klabu kama Atletico Petroleo de Luanda, Clube Desportivo Primeiro de Agosto, akina CD Sagrada Esperança, hao akina Bravos do Maquis, wale ndo walikuwa na challenge nzuri. Na baadhi ya players wao walikuja kwenye CHAN. Kundi la Angola lilikuwa pale Kenya. Kenya, Angola, Morocco, DRC na Zambia. Walikuwa na striker ambaye aliingia mechi dhidi ya DRC, Angola na DRC, anaitwa Joao Chingando Mwanya, ambaye alifunga bao kama unakumbuka, mabao mawili dhidi ya Congo DR. Yupo kwenye kikosi. Wana midfielder ambaye alikuwa anaanza pia kwenye kikosi cha Angola, nafikiri Matamo, ambaye pia alikuwa anaanza kwenye kikosi. So utaona baadhi ya wachezaji muhimu Angola mara nyingi wanatoka ndani ya Angola. Msingi wa soka lao kutoka Ureno. Wana posesi, wana kasi, wanacheza full time wakiwa na intensity ile ile. Wanacheza na miongoni mwa timu ngumu ndani ya kiwanja, lakini ina jina dogo barani Afrika. Ukitaja Angola, majina makubwa ya vilabu ndo hayo, kina Petro Atletico, kina Primeiro de Agosto, kina Sagrada Esperança, Recreativo de Libolo kama unaikumbuka vizuri, na timu nyingi nyingi za aina hiyo. Lakini hawa Wiliete wamekuja kama timu ambayo jina lao sio kubwa Afrika, lakini wana materials zinatisha. Kwa hiyo wanapaswa kuwa na Nishati ya kutosha sana kucheza nao. Kitu ambacho kitakutaka uwe pia na players ambao wanawabakisha wale kila saa kwenye eneo lao. Players hao lazima wawe na kasi, wawe na uwezo wa kiufundi na wawe na hatari kwenye box.
Sawa.
Ili timu unaocheza nayo iwe na tahadhari ya kubaki na watu wengi chini, iwe ahueni kwako kupumua. Sasa Yanga wana faida hiyo. Kisha kuwa na Ecua na Pacome ndani ya mchezo, umeisababisha timu pinzani iwe na namba kubwa ya kujilinda kwa sababu wana kasi na muda wote, sio players ambao wanapoteza muda pembeni ya kiwanja. Wana drive kuja kwako. Kwa lazima uongeze watu watano mpaka sita muda wote kuwa mark hawa watu. Kwa hiyo ni miongoni mwa silaha ambazo Romain Folz anaweza akawa anajivunia yuko nazo, na sioni kama kutakuwa kuna upungufu mkubwa baada ya kuondoka Aucho, Aziz Ki na Chama. Inawezekana kwa ubora wao kuwa replace ni ngumu, na Musonda pia kaondoka. Huwezi kumreplace Florence. Florence anareplacewa na Florence mwenyewe. Mwingine atakuja tu kuziba gap, lakini hawezi kureplace utendaji kazi. Lakini tayari mwalimu ameshapata solution ya nitakavyoishi bila ya Aziz Ki. Jana amemtumia Mudathiri kwenye namba 10. Second half akaingia Dumbia kwenye namba 10. Inawezekana hawafanani na Aziz Ki, lakini mwalimu tayari ana mpango ambao pamoja na kuwa sina Aziz Ki ama Chama, sasa Pacome, Ecua mfanye kazi ya ziada kutengenezea timu nafasi, kitu ambacho tulikuwa tunakipata kutoka kwa wachezaji wengine. Yes.
Bwana Godlisten Muro huyo unaweza ukatamani asimalize kwa kile ambacho amekuwa akituelezea hapa. Ilikuwa ni Dar es Salaam Young Africans na nini ambacho alikifanya mbele ya Simba Sports Club. Nimemuuliza swali moja hapa akaniambia kwamba ungemuuliza shabiki wa Yanga angekwambia sasa nini cha kujifunza sisi mbele ya Simba. Simba atatupa nini sisi?
Yeah.
Tunamkunyuga kila siku. Naendelea kukumbusha kwamba utaendelea kuwalaumu wanawake mpaka siku ambayo utajua umuhimu wa pesa. Mimi ni Florence Renatus, Godlisten Muro, tumemaliza. Mpaka wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Paco. Bye.